Mheshimiwa Spika, mwaka huu maeneo mengi ya nchi yetu yamekabiliwa na upungufu wa mvua ambayo imepelekea maeneo mengi kukosa chakula cha uhakika na hivyo kusababisha bei ya chakula kupanda kwa kiasi kikubwa sana. Hapa tunapozungumza maeneo mengi mahindi yanauza kuanzia shilingi 80,000 mpaka 100,000. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba chakula cha bei nafuu kutoka NFRA inapelekwa katika maeneo haya yaliyokumbwa na ukame ili wananchi waweze kumudu chakula?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kalanga, mbunge Monduli, kama ifuatavyo. Uzalishaji wa chakula nchini, kwa maana usalama wa chakula nchini, kufuatia msimu uliopita wa uvunaji wa mazao ya chakula uko vizuri, lakini tunatambua kwamba yako maeneo kadhaa hali ya hewa haikuwa mzuri na uzalishaji wake haukuwa mzuri sana. Kwa maeneo hayo yanaweza kuathirika kwa kuwa na bei zisizotabirika wakati wote na kusababisha wananchi kutojua hasa bei ya mahindi, chakula hicho, lakini pia ni wapi unaweza kupata chakula hicho. Lakini nataka niwahakikishie kwamba uzalishaji wa chakula ambao umefanywa, ambao Wizara ya Kilimo umeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba maeneo yote yanapata chakula, NFRA imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba usalama wa chakula nchini unaimarishwa kwa kuwa na chakula cha akiba kwenye maghala ili kiweze kutolewa na kuuzwa kwenye maeneo ambayo hayana chakula kwa sasa. Lakini mbili, kwa kuwa chakula kiko nchini na tunao wafanyabiashara ndani ya nchi, hiyo ni fursa muhimu kwao ya kupata chakula kukipeleka maeneo ambayo hayana chakula. Lakini Mheshimiwa Kalanga amezungumzia bei nafuu. Bei nafuu sasa ni tumeruhusu wanunuzi mbalimbali kuingia kununua. Wanapokuwa wengi chakula, wanapokuwa wanunuzi wengi kunakuwa na ushindani wa ununuzi, ingawa pia bei inakuwa iko juu, lakini sisi kwa sababu tuna NFRA ambayo inashughulikia usalama wa chakula, basi chakula huwa kinapatikana. Kwa hiyo muhimu zaidi tupate taarifa wapi kuna upungufu wa chakula, alafu tuone tuweze kupeleka chakula ambacho unaweza kununua kwa bei nafuu. Lakini muhimu zaidi ni ule msisitizo wa kila mmoja afanye kazi, na tumeanza kuona matunda kwamba chakula sasa uzalishaji ni mkubwa mpaka tunakuwa na ziada hapa nchini na chakula kingine tunauza pia hata nje ya nchi. Lakini mbili ni hilo ambalo tumelisema la kwamba wanunuzi sasa wapite maeneo hayo waweze kupata kuchukua mahindi kutoka eneo moja peleka eneo la pili, ili wananchi wa maeneo hayo waweze kupata huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia Mheshimiwa Kalanga, NFRA inaweza ikipata taarifa na Wizara ya Kilimo inasikia hapa, ni rahisi sasa kuweza kushughulikia maeneo hayo yanayokosa chakula. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo tumeipata sasa, naamini tutaishughulikia ili kuona namna mzuri ya kufikisha chakula ambacho tunaweza kununua kwa bei nafuu.